Class monitor yuko wapi? Class monitress yuko wapi? Wote wawili simameni. Ehe. Wewe unaitwa nani? Na wewe? Haya, darasa lako lina wanafunzi wangapi? Mlitakiwa mwe wangapi? 67. Haya, leo mko wangapi? Wewe bwana mkubwa unakumbuka mko wangapi leo? Fika. Serikali tuanze kuchukua hatua. Mzazi ambaye ana changamoto ya mtoto wake kuja shule atoe taarifa kwenye kijiji, atoe taarifa kwenye kitongoji, ili serikali ihusike kwenye changamoto yake hiyo ambayo anayo, tuone sisi tutafanya namna gani. Kama hana sijui mambo ya sare, tulishasema wanafunzi wote wapokelewe hata kama hakuna nini, hana sare. Umeelewa vizuri? Na kijiji muhusike. Kama mtu sijui uwezo madaftari sina, hamwezi kushindwa nyinyi. Hayo mambo yote ni lazima yafanyike hapa shule. Tunataka kuanzia wiki ya kwanza, ili baadaye lawama tunazoziona kwenye makundi ya WhatsApp, wanafunzi wanafanya vibaya. Wanafanya vibaya kwa sababu gani? Sababu mojawapo ni kwamba mtaala, ile syllabus iliyotakiwa kufundishwa haikamiliki. Mwalimu wa hesabu huyu yupo kuanzia mwanzo, yupo hapa. Tumemwona mwalimu wa Kiswahili na geography yuko hapa, wa history yupo tangu mwanzo shule inafunguliwa. Maanake wanafunzi wanapochelewa, hawa nao wanachelewa kufanyeje? Kuanza, na masomo yale yanaenda kwa siku. Unapozipoteza watashindwa kumaliza syllabus. Mitihani inafika, mitihani inatolewa, inazingatia chote kilichotakiwa kufundishwa, lakini mwanafunzi hajamaliza, unakuja kumlaumu mwalimu, lakini kumbe tatizo ni sisi wenyewe. Na morali, mna shule nzuri, hebu iangalieni hii shule ilivyokuwa nzuri. Sasa kama mna shule nzuri, maana yake hapo tayari itakiwa imvutie nini? Imvutie mwanafunzi. Sawa. Darasa mliopanga wasomee liko wapi?